Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya kutuleta katika mikutano makini kama hii ambayo imeanza katika kambi la Buswelu. Ni jambo zuri la kulihimidi jina la Mungu wetu kwa namna ya pekee. Nipende kuwaletea salamu kutoka makao makuu ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Viongozi wanawasalimia sana kwa kadri ya huduma nyingi ambazo zinazofanyika maeneo mbalimbali. Katika juma hili itakuwa ni juma la namna ya pekee kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu kwa njia ya nyimbo na neno takatifu na maombi. Kwa hiyo juma hili ni juma makini ambalo inabidi ulichukulie kwa uzito mkubwa sana, kwa uzito mkubwa sana. Siku ya Alhamisi, kwa neema ya Mungu, tutakuwa na huduma nzuri jioni ya kuweza kumshukuru Mungu kwa vitu vya zaka na sadaka. Wewe kama Bwana amekubariki katika maisha yako, wewe ni mfugaji, una kuku, una mayai, utaleta siku ya Alhamisi. Hata kama una mbuzi, una kondoo, una ng'ombe, una vitu vya mazao, vitu vya dukani, siku ya Alhamisi tutavileta kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa mibaraka yake ambayo anayotupatia. Vitu vya zaka na sadaka pamoja na fedha. Siku ya Alhamisi jioni iwe siku ya kubarikiwa kwa namna nzuri kwa kumpa Bwana utukufu. Na tunashukuru kwa sababu kuna vitabu viko pale katika kambi hili, tutachukua vitabu kwenda kugawa. Nadhani tutashauriana kwamba iwe siku gani kwa ajili ya kuvichukua vitabu na kwenda kugawa, wenzetu waweze kubarikiwa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo inafanyika ulimwenguni ya kuwaokoa wengi ili waweze kuufahamu ukweli wa Bwana. Nahitaji mniombee kwa sababu nina miezi miwili, kila siku ninazungumza kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo sio kazi ya kiurahisi ambayo nimefanya kwa miezi miwili iliyopita bila kupumzika, na nina majuma mawili yako mbele katika jiji hili la Mwanza, ili Mungu anisaidie kunipa nguvu na hatimaye mambo yazidi kwenda vizuri. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 46. Kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 46. Neno la Bwana linasema, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Na tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tangu asubuhi umekuwa pamoja nasi kwa vipindi vya asubuhi. Tunapokwenda kunena neno la uzima, zungumuza pamoja nasi, katusamehe madhaifu yetu Bwana, ukatufiche chini ya msalaba wako. Kila jambo ambalo unaona ni vema liweze kuzungumzwa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, Bwana ukaseme pamoja nasi, tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Baba, kanifanye mimi kuwa chombo tu, kanipe nguvu za kuzungumza, kaniwezeshe katika yote, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Je, Nazareth chaweza kutoka kitu kilicho chema? Hilo ni swali linaulizwa. Majibu unaweza ukayapata kwa kulisoma neno la Bwana. Je, Nazareti chaweza kitu kutoka chema?
Ndivyo swali najiuliza katika maisha yangu. Je, kwangu binafsi, je, jambo jema laweza kutokea? Je, kwa mke wako jambo jema laweza kutokea? Je, kwa mume wako jambo jema laweza kutokea? Je, kwa mtoto wako jambo jema laweza kutokea? Je, kwa kanisa lako jambo jema laweza kutokea? Je, katika imani yako, je, jambo jema laweza kutokea? Lazima ujiulize swali hili, uyapate majibu ambayo yaweza kukusaidia katika kila jambo unalolitenda. Je, jema laweza kutokea? Katika ulimwengu ambao umechanganyikiwa, katika ulimwengu ambao wenye changamoto, katika ulimwengu ambao wenye majaribu, umezingirwa na dhiki, umezingirwa na shida, umezingirwa na magonjwa, umezingirwa na maradhi, umezingirwa na mambo tata katika maisha. Je, jambo jema laweza kutokea? Nahitaji nikutie moyo katika neno la Bwana, usikate tamaa. Ukimtegemea Bwana na kumtumainia Bwana, jambo jema laweza kutokea katika jina la Bwana. Haijalishi ya kwamba una magonjwa yanakutafuna, una maradhi yanakutafuna, hata wakati mwingine umekwenda kutibiwa, kwenda India, umepoteza pesa, umekatishwa tamaa na madaktari, wanasema ya kwamba wewe rudi nyumbani ukasubiri siku zako za kufa. Hatuna suluhisho na ugonjwa wako, hatuna suluhisho na matatizo ulionayo. Nahitaji nikutie moyo katika jina la Bwana. Bwana ambaye amekuumba aweza kutoa jambo jema, magonjwa na maradhi yakaisha katika jina la Bwana. Usikate tamaa. Bwana yule ambaye ni jana, leo na kesho na hata milele atatenda jambo jema. Haijalishi ya kwamba una kansa inakutafuna, haijalishi ya kwamba una uvimbe unakutafuna, haijalishi ya kwamba una HIV, haijalishi ya kwamba una kisukari, haijalishi ya kwamba una mgongo unakusumbua, haijalishi ya kwamba una ugonjwa wa namna gani, ukimtegemea Bwana jambo jema litatokea katika Bwana. Bado Mungu anapigania watu wake. Usikate tamaa. Ni jambo gani katika maisha ambalo limekukatisha tamaa? Inawezekana katika maisha yako unaangalia ya kwamba tangu umeolewa haujapata mtoto, tangu umeolewa wanakucheka, wanakubeza. Usikate tamaa. Inawezekana wakati mwingine umepewa majina, unaitwa tasa, unaitwa mgumba, unaitwa ya kwamba kazi yako ni kula na kujaza choo. Usikate tamaa. Ukimwangalia Bwana na kumtegemea Bwana, jambo jema litatokea. Mtoto atapatikana katika Bwana. Ninaongea na dada mmoja ambaye amekata tamaa kabisa, ana mawazo katika maisha yake. Wachumba wanakuja, wanapita, wachumba wanakuja, wanamuacha. Amekata tamaa, analia, anasononeka. Hata wakati mwingine anaona umri unazidi kwenda, akijiangalia kwenye kioo hata uso umebadilika, makunyanzi yameanza kutokea. Haamini ya kwamba ni uso wake. Hata akiangalia kwenye kioo uso unaonekana kama anapuliza moto. Usikate tamaa, ukimtegemea Bwana jambo jema litatokea. Ataleta mume mwema, ataleta mke mwema. Usikate tamaa. Kuna mwingine ameachwa na mchumba wake, anaona suluhisho ni kujiua. Anasema ya kwamba jamani, kamba wanauza wapi? Kamba wanauza wapi? Unataka kufuga mbuzi mwenzetu? Eti kamba wanauza wapi? Hujinyonge kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mwanamme? La asha! Bwana yuko kazini kwa ajili yako, anakutafutia mume mwema, anakutafutia mke mwema. Usikate tamaa, jema litatokea katika Bwana.
Mtu mmoja ambaye ametafuta kazi kwa muda mrefu katika maisha yake hajapata kazi, amesoma, ana digrii ya kwanza, ana digrii ya pili, ana digrii ya tatu, anatembea na bahasha ya kaki mpaka bahasha imechakaa, imechanika, anatembea kwenye maofisi hajapata kazi, mpaka soli za viatu zinapinda, anaona hakuna maana ya kusoma. Usikate tamaa, katika jina la Bwana ataleta kazi. Jambo jema litatoka kwa Bwana. Yule ambaye amenyanyasika na bosi wake, amemnyanyasa na kumtendea asiyofaa, yule ambaye amenyanyaswa na wafanyakazi wenzake, haoni maana ya kazi tena. Nahitaji nikwambie, ukimtegemea Bwana atatenda jambo jema. Hayo manyanyaso yote yatakwisha, jema litatokea kutoka kwa Bwana. Je, ni kitu gani ambacho kimefanya mawazo yako yamekwenda mbali, umepoteza tumaini katika maisha haya? Biblia inatuambia habari ambayo ilitokea kipindi cha watu wawili waliokuwa marafiki sana. Mmoja anaitwa Filipo, mwingine anaitwa Nathanaeli. Filipo na Nathanaeli walikuwa ni marafiki. Hawa marafiki walikuwa wanasoma Torati ya Musa na hatimaye wanaomba. Filipo na Nathanaeli wakachagua sehemu fulani ya kwenda kuomba kwenye kichaka fulani ambacho kilikuwa ni kichaka kikubwa, na kulikuwa kuna mti. Chini ya mtini wakiomba wafunuliwe habari ya Masihi ajaye. Kadri Filipo na Nathanaeli wanavyozidi kuomba kwenye kile kichaka, tumaini lao kubwa waweze kuona maombi wanayoyaomba yamejibiwa, waone ya kwamba hakika tumemuona Masihi yule ambaye ameandikwa katika Torati ya Musa na manabii. Ninampenda sana Filipo na Nathanaeli, marafiki walioshibana, marafiki waliopendana, marafiki ambao walikuwa na upendo wa agape, wakisoma Torati pamoja, wakiomba pamoja. Nahitaji nikwambie ya kwamba katika maisha yako, je, una rafiki wa namna gani katika maisha yako? Je, rafiki uliye naye ni rafiki ambaye unakesha naye katika neno, unakesha naye katika maombi, au una rafiki ambaye kazi yenu ni masengenyo na majungu na unafiki na umbea? Umbea umelitafuna kanisa, majungu yamelitafuna kanisa, hata watu hawaoni maana ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli, sababu ya mambo yasiyo na maana. Filipo na Nathanaeli walikuwa sio wanafiki. Filipo na Nathanaeli walikuwa sio watu wa majungu. Filipo na Nathanaeli walikuwa ni watu wa kiroho. Ninakuombea Bwana akusaidie uwe mtu wa kiroho, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kulisoma neno, uwe mtu ambaye wa kujichagulia sehemu ya faragha kwa ajili ya maombi. Nahitaji nikwambie, muogope rafiki ambaye ni mnafiki, muogope rafiki ambaye ni mbea, muogope rafiki ambaye ni wa majungu, hata kusaidia chochote cha maana. Filipo na Nathanaeli ni mfano wa kuigwa. Wakajichagulia kichaka, sehemu ya kuomba, sehemu ya kulisoma neno. Je, unayo sehemu? Unayo madhabahu katika maisha yako? Madhabahu ambapo utamwita Bwana, madhabahu ambapo utalisoma neno la Bwana. Kadri Filipo na Nathanaeli wakikesha kwenye kile kichaka na kuomba, saa ikafika, Yesu akakutana na Filipo. Alipokutana na Filipo akamwambia, nifuate. Maneno mawili, nifuate. Sio jambo la kiurahisi katika maisha yako kuacha biashara yako, kuacha kazi yako, kuacha shughuli zako na kumfuata Yesu. Swala la uzima wa milele ni zaidi ya biashara. Swala la uzima wa milele ni zaidi ya kazi. Swala la uzima wa milele ni zaidi ya shughuli za mikono yako. Lazima uangalie kwa makini kila jambo unalolifanya. Jambo namba moja, uzima wa milele ni jambo la muhimu na msingi sana kuliko vyote.
Wakati mwingine tunashindwa kuelewa kwa makini katika maisha yetu. Wengi wameweka kazi mbele kuliko Bwana, wameweka pesa mbele kuliko Bwana, wameweka biashara mbele kuliko Bwana. Hata kwenye mikutano makini kama ya makambi hawana muda wa kuhudhuria, wako bize na biashara zao, wako bize na kazi zao, hawaji katika mikutano makini kama hii. Filipo alitambua ya kwamba katika maisha yake jambo la uzima wa milele ni jambo makini, ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi. Akaacha vyote akamfuata Yesu. Haikuwa jambo la kiurahisi kwa sababu alikuwa amedhamiria Filipo. Ombi lililojibiwa ambalo alikuwa akiomba kwenye kile kichaka, yeye na Nathanaeli. Hivi habari gani katika maisha yako unapokuwa ukiomba halafu yale maombi uliyokuwa ukiyaomba unaona yamejibiwa, unajisikiaje katika maisha yako? Ndivyo hivyo ninavyokutia moyo, usikate tamaa hata kama umeomba kiasi gani. Haijalishi ya kwamba ni miaka mingapi, haijalishi ya kwamba ni miezi mingapi, haijalishi ya kwamba ni wiki ngapi, haijalishi ya kwamba ni siku ngapi, endelea kuomba, usikate tamaa. Bwana yuko pamoja nawe. Hakuna ombi lolote ambalo unaomba likaanguka bure. Hakuna ombi lolote ambalo unaomba Bwana asisikie. Ukiomba kwa dhati, ukiomba kwa kumtegemea Bwana, saa ya Bwana itafika, atajibu kwa wakati wake. Wewe na mimi kazi yetu ni kuomba, swala la kujibu hilo ni la Bwana. Ombi lililojibiwa. Filipo akamwona Yesu, Yesu akamwambia nifuate. Filipo akamfuata Yesu. Lakini sasa Filipo anamfuataje Yesu huku rafiki yake ambaye alikuwa anaomba naye hajamwelekeza kwa Yesu? Filipo alipoonana na Yesu, ndani ya moyo wake akaona ya kwamba jambo la msingi lazima aende amtafute na Nathanaeli. Haiwezekani tumedumu katika kichaka, haiwezekani tumedumu katika chini ya mtini tukiomba tufunuliwe habari ya Masihi, nami nimemuona Masihi. La asha, lazima niende kwa Nathanaeli nimwambie habari njema ya kwamba Nathanaeli, ombi tuliloomba limejibiwa. Ile Torati ya Musa na manabii tuliyoisoma imejibiwa. Nahitaji nikwambie ya kwamba wewe ambaye umemuona Yesu katika maisha yako, umemuona Yesu katika kazi zako, umemuona Yesu katika biashara yako, umemuona Yesu katika familia yako, waelekeze wengine kwa Yesu, wamuone Yesu kwa namna ya pekee. Yesu ni mtu wa namna gani? Yesu ambaye anaonekana mwenye upendo, Yesu mwenye huruma, Yesu anayebariki. Waelekeze wengine nao wakamuone Yesu kwa namna ya pekee. Waadventista wa Sabato wengi walipomwona Yesu kupitia Torati ya Musa wakafahamu ukweli wa neno la Bwana, wakafahamu habari ya amri 10 za Mungu, wakafahamu habari ya Sabato ya kweli. Inakuwaje leo umekaa kimya na wewe umemuona Yesu katika maandiko? Kwa nini usielekeze wengine kwa Yesu Kristo? Majirani zako ambao bado hawajamuona Yesu Kristo, bado hawajapata nuru ya kweli, bado hawajaitunza Sabato ya kweli, na umekaa kimya. Wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako, familia yako, ukoo wako, kwa nini usielekeze kwa Yesu? Waje kwa Yesu ili wamuone Bwana, wabadilishe Bwana, watengeneze Bwana, atende jambo katika maisha yao. Filipo akaenda kumtafuta Nathanaeli. Na niambie kwamba haikuwa shida kwa Filipo, sababu alielewa Nathanaeli atampata wapi, Nathanaeli yuko wapi? Swali ni hili, hivi wewe unajijua uko wapi? Hata kama mme wako anahitaji kukutafuta kwa kiurahisi, uko wapi wewe mama? Uko wapi wewe baba? Wewe kijana uko wapi? Wewe mchungaji uko wapi? Wewe mzee wa kanisa uko wapi? Maisha yako lazima yaonekane yako mahali fulani. Mienendo yako, tabia zako ziko wapi? Huyu Filipo anatambua ya kwamba Nathanaeli yuko mahali fulani, atampata Nathanaeli. Inawezekana Bwana anapotutafuta anatupata kwenye uzinzi, anatupata kwenye uasherati, anatupata kwenye ushirikina, anatupata kwenye unywaji wa pombe, anatupata kwenye nyumba ndogo, anatupata kwenye wizi wa zaka na sadaka, anatupata kwenye dhambi, anatupata kwenye makwazo, anatupata kwenye kiburi, anatupata kwenye dharau, anatupata kwenye usuda, anatupata kwenye mambo yasiyo na maana. Swali linaulizwa katika ibada ya leo, je, wewe uko wapi? Unapatikana wapi? Hujua wakati mwingine tunaweza tumejivika ngozi za kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu wakali. Na katika dunia hii ya leo, huwa wakati mwingine nasema hivi, kuna wazinzi na waasherati wastaarabu. Wazinzi na waasherati wastaarabu hawafanyii Buswelu. Wanakwenda wapi? Butimba, wapi? Shinyanga, Musoma. Hawa ni wazinzi na waasherati wastaarabu, kwa sababu wakifanyia Buswelu wanaonekana. Swali ni kwamba uko wapi? Tabia zako, matendo yako, maisha yako, mienendo yako iko wapi? Ni kweli wewe ni mwanakwaya, unaimba vizuri, lakini je, uko wapi? Ni kweli wewe ni mchungaji, unahubiri vizuri, unafundisha vizuri, swali ni kwamba je, uko wapi? Ni kweli wewe ni mzee wa kanisa, lakini mienendo yako na matendo yako yako wapi? Ni kweli wewe ni mshiriki, ni kweli wewe ni muumini, ni kweli wewe ni kiongozi wa kwaya, lakini uko wapi? Nathanaeli alikuwa kwenye kichaka. Kazi yake ni kuomba, kazi yake ni kusoma Torati. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa Filipo kumpata Nathanaeli, alijua mahali alipo. Na mara nyingi huwa nawaambia watu ya kwamba ukitaka kufanya dhambi iwe nzuri na tamu na uwe na amani, leo nakupa siri ya kutenda dhambi. Angalia mbele, angalia nyuma, angalia kushoto, angalia kulia, alafu angalia juu. Ukiitenda hiyo uko salama. Hekima za kipumbavu za wanadamu, wanaangalia mbele, wanaangalia nyuma, wanaangalia kushoto, anaangalia kulia, alafu anatenda nini? Dhambi. Jicho la Bwana linaona. Tena wakati mwingine nasema, angalieni mapumbavu haya yanavyohangaika hapa. Huyu si ni kiongozi wangu huyu, huyu si mshiriki wangu huyu, huyu si mcha Mungu huyu, huyu si ni mwanakwaya. Angalia haya wanayoyatenda. Sasa unaangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, mzee wa kanisa anioni, mchungaji anioni, mume wangu anioni, mshiriki mwenzangu anioni, viongozi hawanioni, unatenda dhambi. Kumbe jicho la Bwana linaona, hata kama viongozi hawakuoni, hata kama mchungaji hakuoni, hata kama washiriki hawakuoni, hata kama mke wako hakuoni, hata kama mume wako hakuoni, jicho la Bwana linaona pale ulipo, kila unachokitenda kisichofaa na kustahili mbele za Bwana. Filipo akaenda kwa Nathanaeli. Alipokwenda kwa Nathanaeli akamkuta katika kile kichaka kizito chini ya mtini akiendelea kuomba. Na anapofika kwa Nathanaeli, Filipo anamwambia kwamba tumemuona Masihi aliyeandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na manabii. Kwa hiyo Nathanaeli alifurahi sana Kusikia habari ya kwamba Yesu ambaye walikuwa wakimuomba na huyu Filipo, Yesu ambaye walikuwa wakimsoma katika Torati ya Musa ameonekana. Oh, Nathanaeli akafurahi sana habari njema ya namna hiyo. Nahitaji nikwambie, kuna wakati utapata habari njema kwa maombi unayaomba yasiyokata tamaa. Kuna habari utapokea ya matumaini, matunda makubwa katika kazi yako. Yale machozi ambayo umekuwa ukilia, yale machozi ambayo umekuwa ukidondosha, Bwana atakufuta machozi. Haijalishi ya kwamba ni ya miaka mingapi, haijalishi ya kwamba ni ya miezi mingapi, haijalishi ya kwamba ni ya wiki ngapi, haijalishi ya kwamba ni ya siku ngapi, Bwana atakuonekania, atatenda kwa wakati wake, na akitenda hakuna atakayezuia. Yesu Masihi. Nathanaeli akafurahi sana. Sikiliza. Lakini anapoingia kwenye chorus, Filipo anamwambia huyo Yesu Masihi anatokea wapi? Nazareti. Alipotamka neno Nazareti, hofu ikaingia kwa Nathanaeli. Yaani muda wote tunafanya maombi kwa ajili ya Yesu anayetokea Nazareti. Mbona kama ni kupoteza muda? Yaani tunasoma Torati kwa ajili ya Yesu anayetokea Nazareti. Hivi Nazareti kuna jema linaweza likatokea? Jema kutoka Nazareti? Usizani Nathanaeli sio kwamba alikuwa na akili. Nathanaeli alikuwa ana akili. Nathanaeli alikuwa ni mchunguzi. Nathanaeli alikuwa ni mdadisi wa mambo. Kila jambo linalotendeka anafahamu. Na alijua Nazareti, kamuji ka Nazareti kalikuwa ni kamuji kadogo, tena kamuji kaovu, kamuji kama kimbilio. Yani watu wote ambao walikuwa wanatenda ubaya katika miji fulani wanakwenda Nazareti, kwa sababu Nazareti ni mji muovu, Nazareti ni mji wa makimbilio. Kama ukiwataka wazinzi utawakuta Nazareti, kama ukitaka waasherati utawakuta Nazareti, kama ukihitaji wachawi utawakuta Nazareti, kama ukihitaji majambazi utayakuta Nazareti, kama ukihitaji waongo utawakuta Nazareti, kama ukihitaji watoa mimba utawakuta Nazareti, kama ukihitaji watu wa rushwa utawakuta Nazareti. Mji muovu, mji wa makimbilio. Kwa hiyo mataifa yote yalikuwa yanazunguka kamji ka Nazareti, walikuwa wanaelewa sifa za mji wa Nazareti ulivyo. Nazareti haukuwa na sifa njema. Nazareti haukuwa na sifa nzuri, ulikuwa na sifa mbaya. Kwa hiyo katika sifa mbaya za mji huu wa Nazareti, kwa hiyo Nathanaeli anapomwambia Filipo ya kwamba je, Nazareti laweza kutoka jambo lililo jema? Sio kwamba alikuwa anakurupuka. Alifanya utafiti wake na kujua mji wa Nazareti ulikuwa ni mji usiofaa. Katika nchi za Skandinavia huwa kuna wakati unafika wa msimu wa kupogolea maua au michongoma. Wanapoipogolea inakuwa yote level moja. Kwa hiyo watu wa Nazareti waliokuwa wanaishi, yani walikuwa wanataka watu wote wawe na uovu wa aina moja, level moja ya uovu, watu wa Nazareti, kwa sababu Nazareti ulikuwa ni mji usiofaa. Lakini cha ajabu sasa, katika mji muovu usiofaa wenye sifa mbaya, ndipo Yesu ambapo alilelewa akakulia katika kamji kasikofaa, kamji ambako watu hawakutegemea, watu hawakutazamia ya kwamba mkombozi wa ulimwengu atatoka Nazareti, mkombozi wa ulimwengu atatokea hapo. Lakini Yesu Kristo akalelewa katika mji usiofaa. Yesu Kristo akalelewa katika mji mwovu. Yesu Kristo akalelewa katika mji usiofaa, akutenda dhambi. Wapendwa, nahitaji niwaambie, katika maisha haya inawezekana kuishi ukiwa na Yesu bila kutenda dhambi katika jina la Bwana. Nampenda Rais Kikwete akiwa kiongozi. Kuna siku moja alisema ya kwamba Tanzania bila ukimwi inawezekana. Nahitaji niwaambie ya kwamba kuishi katika jiji la Mwanza bila kutenda dhambi ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana kuwa Mwadventista bila kuzini ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana katika kila jambo unalolifanya ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana kabisa ukiwa na Yesu Kristo mambo makubwa yatatokea. Inawezekana kabisa ukiwa na Yesu Kristo, ukiunganika ndani yake naye akiunganika ndani yako. Inawezekana kuwa kiongozi bila kutenda dhambi ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana kuwa kiongozi bila kutoa rushwa, bila kupokea rushwa ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana ukiwa mwanakwaya mcha Mungu bila kutenda dhambi ukiwa na Yesu Kristo. Inawezekana. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna jambo lolote ambalo Bwana atashindwa. Yeye ni jemadari wa suluhisho, yeye ni jemadari wa matatizo, yeye ni jemadari wa kusawazisha. Ukiwa na Bwana inawezekana. Iliwezekana katika mji usiofaa, pamoja na kuwa na sifa mbaya. Inawezekana unaitwa majina mabaya katika maisha. Unajua, unapomwacha Yesu Kristo unapewa majina yasiyofaa. Kuna wengine hapa inawezekana wanaitwa mama huruma. Yaani kuna mtu hapa inawezekana ni dada fulani au ni mama fulani. Mtu akikutokea tu akikusemesha, hata kukataa uwezi, wewe ni mama huruma, umeitwa mama huruma. Tena wengine wanakuita jamvi la wageni, wengine wanakuita maji mara moja, wengine unaitwa maharage ya Mbeya. Ukiwa na Yesu Kristo inawezekana hayo majina hauwezi kuitwa. Watu watakuwa wakimuona Yesu Kristo aking'aa katika maisha yako, Yesu Kristo akitembea pamoja nawe, utaitwa majina mazuri katika jina la Bwana. Inawezekana katika Bwana. Wengine wanaitwa fataki. Fataki. Na wengine wanaitwa kubwa zima hovyo. Utakuta mzee mzima na akili zako unahangaika na vibinti vidogo, mpaka vibinti vinakupa majina ya ajabu ajabu. Kuna vibinti fulani maeneo fulani niliona vinacheka mzee mmoja alipokuwa anapita tena kanisani, alafu nikasikia vinaita, jamani, mmemwona mzee wa matikiti maji? Unajua kuna watu wanaweza kuwa nakupa majina hujijui kwamba wewe ndio mzee wa matikiti maji. Sasa baadaye nikataka kujua mzee wa matikiti maji maana yake ni nini, mzee wa matikiti maji? Kabinti kamoja kakaniambia ya kwamba yule mzee anayepita anapenda nini? Matikiti maji. Nikamwambia kwamba kwani kupenda matikiti maji kuna shida gani? Tikiti maji si tunda? Vile vibinti vikaniambia, mchungaji, hapana, tikiti maji sio tunda. Yaani maana yake vikanifafanulia ya kwamba tunaposema matikiti maji maana yake ni makalio. Mzee anayependa makalio anaitwa mzee wa matikiti maji. Umepewa majina yasiyofaa na vibinti ukipita vinacheka, vinakuangalia. Jamani, mwangalieni mzee wa matikiti maji anapita. Utaitwa majina hayo mpaka lini? Ukiwa na Yesu Kristo inawezekana bila kuitwa mzee wa matikiti maji. Inawezekana katika Bwana. Katika mikutano hii Bwana akusaidie ukiwa na sifa zilizo mbaya kama mji wa Nazareti, ukiwa na sifa zisizofaa, Bwana jemadari wa kubadilisha. Alimbadilisha Rahabu, alimbadilisha Maria Magdalena, waliokuwa na majina mabaya, wenye sifa mbaya kama za Nazareti. Hata na kwako inawezekana, inawezekana hata nyumbani kwako watoto wamekupa majina wewe bila kujua. Ukija nyumbani wanasema jamani, mmemuona Tyson anaingia, na watu wanacheka. Kumbe Tyson wenyewe anayezungumzwa ni nani? Ni wewe. Umepewa majina yasiyofaa, na watu wanajua maisha yako, na watu wanajua tabia zako, wanajua mambo yako unayoyafanya yasiyofaa. Matendo yako hayafanani na uongozi wako, matendo yako hayafanani na uimbaji wako, matendo yako hayafanani na Ukristo wako, matendo yako hayafanani na uadventista wako. Una majina yasiyofaa na kutia moyo Katika Bwana. Ukibadilika na kumwangalia Kristo katika yote, Bwana anaweza kufanya ukawa ni mtu wa kufaa, ukawa ni mtu wa kupendeza, ukawa ni mtu wa pekee, ukawa ni mtu wa kiroho, ukawa ni mtu ambaye atatenda kazi ya Bwana. Iliwezekana Nazareti, itawezekana na kwako. Yesu akaishi katika mji mwovu bila kutenda dhambi. Kumbe inawezekana kwenda kuwahubiri makahaba, lakini ukiwa na Yesu bila kutenda dhambi. Inawezekana kwenda kuwahubiri wanywa pombe ukiwa na Yesu, inawezekana bila kunywa pombe. Na siku hizi Bwana tuna Wakristo ambao ni wastaarabu. Yaani ukimuona siku za ibada anaonekana ni mwema sana, katikati ya wiki unamkuta yuko kwenye viduka kule, inueni mioyo, Safari Lager, inueni mioyo. Na ni Mkristo huyu, ni mzee, ni kiongozi kanisani, lakini Safari Lager haachani nazo, ni kuzipiga Safari Lager, na anazipiga kweli kweli hizi Safari Lager. Amekuwa na sifa za unywaji wa pombe, na baadhi ya watu wanamfichia siri zake, wanaona ya kwamba ni vyema wamfichie siri zake, kwa sababu wakianika mambo yake kanisa litachafuka, litanuka. Bwana akusaidie katika neno hili la siku ya leo, ili iwezekane kuacha kunywa pombe. Bwana akutendee kwa huruma, inawezekana katika Bwana. Na wale wakina mama na wakina binti ambao ni majemadari wa kuporomosha mimba. Hivi kipindi unakwenda ulikuwa uji, ulikuwa unadhani unakunywa uji? Ulikuwa unakunywa uji eh? Vile vitu ambavyo vilikuwa vinamwagika ulikuwa unadhani ni uji ule. Kubaliana na matokeo yake. Kila mtu atavuna alichopanda. Si kimbelembele chako ndio kilikuwa kinakutuma kwenye uasherati na uzinzi. Kubaliana nayo, uitwe mzazi kabla ya wakati wake. Si wewe mwenyewe ulitaka, unaenda kuporomosha vya nini? Kabinti fulani ambako kalikuwa kamepigwa mimba kakaenda kuporomosha. Kipindi kanakwenda kuporomosha kwenye hiyo hospitali, kumbe kuna kenzake nako kameingia huko ndani, kameporomoshwa. Haka kalikoporomoshwa kanapotoka sasa, wakakutana mlangoni pale. Haka kalikotolewa kamekutana mlangoni, na huyu mwenzake ambaye anakwenda kutolewa naye wamekutana mlangoni. Alipoona huyu mwenzake aliyetolewa pale mlangoni, akaanguka akafia mlangoni. Yule anayekwenda kutolewa naye mguu upande kushoto geuka na mita mbele, akurudi akuangalia nyuma tena. Na leo kuna majemadari wa kutoa mimba, si mabinti si wakina mama. Bwana akusaidie hizo sifa mbaya kama za Nazareti uzishinde katika jina la Bwana. Bwana akutendee kwa huruma, kwa namna pekee. Usiwe muuaji, wauaji hawaendi mbinguni. Bwana akutendee kwa huruma. Swali linabaki pale pale. Je, Nazareti chaweza kikatoka kitu kilicho chema? Hilo ni swali la Nathanaeli, linahitaji majibu. Jinsi ninavyoijua Nazareti ilivyo, huyu Masihi atokee Nazareti kweli? Fanya utafiti ugundue, usikurupuke kutoa majibu, ujiridhishe kwa ukamilifu wa majibu. Kadri Filipo na Nathanaeli walivyokuwa wanajadiliana, saa ikafika, Bwana akamgusa Filipo kwamba Filipo, kwa nini uendelee kupambana na Nathanaeli? Kama Nathanaeli haamini, ni kweli Nazareti ndio hivyo anavyosema, lakini mimi ambaye ni mkombozi wa ulimwengu niliishi Nazareti bila kutenda dhambi. Mwambie Nathanaeli haje aone, wala usipambane na Nathanaeli. Wewe Filipo, mimi nilikwambia maneno mawili tu ya kwamba njoo, ukaja. Tena kwa nini ubabaike na Nathanaeli? Mwambie Nathanaeli aje ajionee, njoo uone. Mambo mawili tu. Ujue katika maisha kuna wakati tumetumia elimu zetu hazitusaidii. Umetumia eti fedha, fedha ulizonazo zimekujaa kiburi, cheo ulichonacho kimekujaa kiburi, hivyo havina maana. Vinahitajika vitu viwili tu katika maisha: kwenda kwa Yesu ujionee ya kwamba yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anaye Yuko Yesu asiyetenda dhambi, yuko Yesu anayetengeneza, yuko Yesu anayefanya tofauti, yuko Yesu ambaye anaponya magonjwa, yuko Yesu ambaye anawapatia watu mibaraka tele katika maisha yao. Usipambane na Nathanaeli. Unajua wakati mwingine unaweza ukaa kiongozi unapambana na kina Nathanaeli bila kujua. Kumbe ni vitu tu vya kuwapeleka kwa Yesu. Yesu ni jemadari wa kuwatengeneza wakorofi. Wewe ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, unapambana na watu kwa maneno mengi ya ubishi ubishi, hautawaweza na viburi vyao na jeuri zao na dharau zao na vyeo vyao na umaarufu wao, hautawaweza. Jambo moja tu linatakiwa, wapeleke kwa Yesu. Yesu ni jemadari wa kutengeneza tabia, jemadari wa kuwafanya wenye dharau wakanyenyekea. Acha kupambana na watu kwa nguvu zako, acha kupambana na watu kwa vyeo vyao, acha kupambana na watu kwa umaarufu. Ndio wapeleke kwa Bwana, yeye atatengeneza mambo. Unapambana sana na mke wako, hautamuweza. Mpeleke kwa Yesu. Yesu ni jemadari wa kuwatengeneza wakina mama wenye viburi. Yesu ni jemadari wa kuwatengeneza wakina mama wasiofaa. Atatenda makubwa kuliko kawaida. Acha kupambana na mke wako, acha kupambana na mme wako, acha kupambana na watoto walioshindikana, wanaokunywa pombe, hata kwenye ibada hawataki kuja, hata kuomba hawataki kuja. Kuna vitu ambavyo vingine vinahitaji kwa Yesu, kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji maombi, kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji waje wajionee wenyewe kwa Bwana. Njoo uone. Neno njoo, kwa sababu ya muda, hilo ni hubiri la siku moja. Huo ni mwaliko Yesu anautoa kwa Filipo, kwa Nathanaeli. Njoo uone. Kwa nini tuandikie mate huko wino upo? Njoo uone mwenyewe. Huo ni mwaliko. Na Yesu anawaita watu wake ambao wanaisikia sauti yake, waje wajionee wenyewe kwa Yesu, waje wajionee uzuri wa Yesu, waje wajionee utamu wa kuwa na Yesu katika maisha yao. Hakuna majuto, hakuna huzuni, hakuna pressure, hakuna msongo. Ukija kwa Yesu na huzuni, huzuni itakoma. Ukija kwa Yesu na pressure, pressure itakwisha. Ukija kwa Yesu na magonjwa na maradhi yatakwisha. Ukija kwa Yesu na kilio kitakwisha. Ukija kwa Yesu na masumbufu yako yote yatakwisha. Huo ni mwaliko Yesu anautoa katika makambi ya mwaka huu. Yesu anakuita kwa namna ya pekee, uje ujionee mibaraka, uje ujionee mafanikio, uje ujionee mambo ya kiroho katika maisha yako. Yesu akutendee pale ambapo unahitaji Bwana akubadilishe, pale ambapo unahitaji Bwana atende, atatenda katika mamlaka yake. Njoo. Alafu namba 2, uone. Kama kuna jambo lenye changamoto katika maisha ni kuona. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wana macho lakini hawaoni. Sababu dhambi imetupofusha. Ukitenda dhambi umepofushwa. Lile jema unaliona ni baya. Na ndio maana wakati mwingine hata wachungaji wanapambana na makanisa kukemea uovu na kukemea dhambi. Hata wakati mwingine mnawaona wachungaji hawafai, hawana maana. Ninasema katika jina la Bwana, hata kama wachungaji mtatuchukia, hata mtupige mawe, hata mtuseme vibaya, tutasimama kwenye ukweli kama ulivyo katika jina la Bwana. Watu wapate kuona, watu wapate kutengenezwa, mambo ya kiroho yaweze kuamka. Hatuwezi kuogopa binadamu wanaotoweka kama moshi, hatuwezi kuogopa mtu yoyote, bali hofu wa kumwogopa ni Bwana pekee. Nathanaeli akaenda kwa Yesu. Alipokwenda kwa Yesu, amepelekwa na Filipo. Nathanaeli akamwona Yesu, Yesu akamwona Nathanaeli. Yesu alipomwona Nathanaeli akamwambia, huyu ni Muisraeli kweli kweli. Ninalipenda hilo neno, Muisraeli kweli kweli. Nahitaji niwaambie wapendwa, Yesu hahitaji Waadventista. Waadventista wako wengi duniani. Yesu anahitaji Waadventista kweli kweli. Kama ni wachungaji wako wengi Waadventista. Yesu hahitaji wachungaji. Yesu anahitaji wachungaji kweli kweli. Kama ni wanakwaya wako wengi. Yesu anahitaji wanakwaya kweli kweli. Kama ni viongozi wako viongozi wengi. Yesu hahitaji viongozi. Yesu anahitaji viongozi kweli kweli. Kama ni waumini wako wengi sana. Yesu hahitaji waumini. Yesu anahitaji waumini kweli kweli. Watakao kwenda mbinguni si Waadventista wa Sabato. Watakao kwenda mbinguni ni Waadventista wa Sabato kweli kweli. Na watu hawataki ukweli dunia ya leo. Ukihubiri ukweli utaonekana ni mshamba. Na watu hawataki wachungaji wanaosema ukweli. Hata wakati mwingine wanakwaya wanaimba, wanafundishwa na kuhubiriwa habari ya kupiga mziki wa Kiadventista, wanapiga mandombolo ya solo mpaka watu wanasisimka, wanapiga majazi, vyombo vyao vinapiga mambo yasiyofaa. Tunahitaji wapigaji kweli kweli, hatuhitaji watu ambao wanapiga vinanda na kupiga mambo ambayo yako kinyume na Bwana. Watu wapige mziki wa Bwana kweli kweli, hao ndio wanaotakiwa. Nahitaji nikwambie katika siku ya leo, wanahitaji Waadventista wa Sabato wanaojua kuvaa kweli kweli. Wako Waadventista wa Sabato wanaovaa lakini hawavai kweli kweli. Unawakuta mavazi yao hayamwakilishi Bwana. Unakuta wakati mwingine wanakuja kwenye ibada nguo zimebana, mapaja yote yanaonekana nje. Unamuonyesha nani mapaja yako? Si hata mimi nayo ya kwangu. Vinguo vifupi vimekubana. Alafu wakati mwingine basi ukivaa vinguo vifupi afadhali uwe na mguu kidogo umejaa. Vimguu vyenyewe ukiviona vimironjo. Alafu ndio unatembea yani ni kutoelewa. Hata nguo yenyewe uliyoivaa imekubana, hata ukitembea unakuta makalio yenyewe yanalalamika, umenibana nirudishe mahali pangu, umenibana nirudishe mahali pangu, kwa sababu iko kiungo haujakitendea haki, umekibana. Kama ungevaa nguo ambayo sawa sawa na umbile yako yasingelikuwa yanatembea yanalalamika namna hiyo kwamba umenibana nirudishe mahali pangu. Bwana akusaidie uwe Mwadventista anayejua kuvaa kweli kweli. Usiwe Mwadventista ambaye yeye anavaa la asha. Bwana anahitaji Waadventista wanaojua kuvaa kweli kweli. Na kuna wengine ambao marimbukeni katika maisha haya. Mungu amekuumba, hajakuumba na mawigi kichwani. Wewe unakwenda dukani unanunua mawigi unaweka kichwani, akili zako ni bogus. Hivi unajua hayo mawigi yanatoka wapi? Unaelewa mawigi yanatoka wapi? Na wengine wanaweka malasta kichwani. Mungu hajakuumba na malasta, ni kumsaisha Mungu kwenye uumbaji wake, ni kukosa adabu na kicho. Mungu alivyokuumba uwe na sura ile ile ambayo Mungu amekuumba. Swala la kwenda kumsaisha Mungu katika uumbaji wake, hiyo haikubariki. Mungu anahitaji Waadventista kweli kweli wanaojua kujiweka katika uhalisia wa maisha yao. Katika hili hata amina si hamuna. Hata ukinichukia mimi sijali, nimekwambia ukweli. Kwa sababu Biblia inasema wanahitajika Waisraeli namna gani? Kweli kweli. Hao ndio wanatakiwa. Na swala la makanisani eti unabembelezwa, hauambiwi ukweli, wachungaji wanaogopa, wazee wa kanisa wanaogopa, eti kisa cha kupendwa. Mimi unipende usinipende, hakuna lolote. Lazima tukwambie ukweli, uache umrimbukeni, uwe kama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Hata ukiniambia mshamba, sawa. Mshamba wa kwanza ni wewe mwenyewe, kwa kuwa Mungu hakukuumba na mawigi, hakukuumba na marasta. Kwa nini umsaishe Mungu? Na nyinyi wengine mnaosema amina, mmeweka mapiko kichwani. Kwani kuna tofauti gani mtu aliyeweka wigi na aliyeweka piko? Kuna tofauti gani kwani? Kwani kuna tofauti gani? Na mnasema ya kwamba kwaya yetu mwaka huu hakuna mtu atakayesajiliwa ambaye ameweka wigi, hakuna mtu atakayesajiliwa aliyeweka nini? Malasta. Huku kwaya karibia yote imeweka nini? Piko zimejaa.
Waadventista na piko. Kwani kuna tofauti gani na wigi na hayo mengine? Hakuna tofauti. Ukweli utatuweka huru. Ukweli unatakasa. Bwana alimuona Nathanaeli ya kwamba hakika Nathanaeli huyu ni Muisraeli kweli kweli. Ninakuombea Bwana akusaidie katika maisha haya kuwa Muisraeli kweli kweli katika jina la Bwana. Bwana akutendee kwa huruma, Bwana akuwezeshe. Akazungumza habari za Nathanaeli. Swali ni hili, je, wewe ni miongoni mwa Waisraeli kweli kweli watakao kwenda mbinguni au la? Watakaookolewa ni Waisraeli kweli kweli, hawa wataokolewa. Hapo nafupisha ubili. Jambo la pili, Yesu anamwambia Nathanaeli hana ila ndani yake. Kama kuna jambo lenye changamoto katika maisha ya imani, ila watu wanafanyiana figisu. Hata kwenye kanisa watu wanafanyiana figisu. Hata kwenye kwaya watu wanafanyiana figisu. Hila zimejaa zinalitafuna kanisa, hila zimejaa zinatafuna kwaya. Wakati mwingine unaona waimbaji wamevaa uniform, utasema ya kwamba hawana umoja, wana mshikamano, wanapendana, lakini wanaimba vizuri, lakini miongoni mwao kuna watu hawasalimiani, lakini miongoni mwao kuna watu wanabezana, lakini miongoni mwao kuna watu ambao katika maisha yao hata siku moja akimwona mwenzake hajawahi kumsalimia. Viongozi hawasalimiani. Hila zimejaa katika familia yako, hila imejaa katika biashara yako, hila imejaa katika kazi yako. Wewe ni bosi, unawafanyia hila wengine. Wewe ni mfanyakazi, unawafanyia hila wengine. Bwana akusaidie uwe Muisraeli kweli kweli, usiwe na hila ndani yako. Hila zimefanya mpaka watu wengi wameuawa. Kuna jamaa linachapa kazi hapa, bosi wake anaona ya kwamba huyu mtu anatishia cheo changu, anaweza akapewa nafasi yangu. Bosi anaweza akafanya hila, mtu akauliwa na sumu. Na unaletewa chakula kiurahisi rahisi na maji ya kunywa kiurahisi rahisi, unachukua bila kuwa na tahadhari, utakwenda na maji. Inahitajika hekima katika maisha yako. Kwa sababu ya uchapaji kazi wako umekuwa tishio kwa bosi wako, umekuwa tishio kwa wafanyakazi wenzako. Wanaandaa hila, wanaandaa mitego kwa ajili yako ya kukumaliza. Bwana atusaidie wanaomtegemea Bwana na kwa Waisraeli kweli kweli. Bwana anawashindia dhambi ya hila, dhambi ya wivu, dhambi ambayo haina mambo yoyote ambayo yanaweza yakafanya angamie. Bwana atamuokoa kwa namna fulani. Ukweli unasaidia kuwa Muisraeli kweli kweli, unafanya tutembee pamoja na Bwana. Kuna mtu mmoja anazungumza naye ambaye amefanyiwa ila, na ndani ya makanisa kuna ila nyingi sana. Kama mama fulani kakisikia binti wa watu anachumbiwa, atamtafuta huyo kijana mpaka uchumba ufe. Anamwambia hivi, wewe kijana unamuelewa huyu binti? Huyu binti mnayemuona ndiye katika kanisa letu la Buswelu, Mama Huruma. Kabinti ka watu kalikuwa kanawasiliana na kijana wa watu vizuri, unashangaa mara mawasiliano yamezimika. Kale kamama kapo kanafurahi kanashangilia. Mungu akusaidie wewe baba. Na ndio maana vimama vingine ukiviona hata vidomo vyao vimekaa kimbea mbea. Bwana akusaidie ushinde ila katika jina la Bwana. Wako kina baba wengine nao katika maisha yao wamejaa hila, zinawatafuna hila katika maisha yao. Bwana wetu atupiganie tuishinde ila katika jina lake. Muisraeli kweli kweli hana hila ndani yake. Yesu anamwambia Nathanaeli, kabla Filipo hajakuita nilikuona chini ya mtini. Je, waamini? Yesu alikuona dhambi uliyoitenda. Je, unaamini ambayo kuiungama dhambi ile uliyoitenda kwa siri, dhambi uliyoitenda kwa wazi? Yesu alikuona, haijalishi ni maeneo gani, haijalishi mazingira gani, Yesu alikuona. Yesu hajawahi kuonana na Nathanaeli, wala Nathanaeli hajawahi kuonana na Yesu, lakini Yesu anazungumza habari zake, anazungumza matukio yake yale ambayo yaliyomsibu pale kichakani. Na unajua ya kwamba hata huyu Nathanaeli hofu yake ikaanza Ondoka, sababu Filipo na Nathanaeli walijaliwa siku moja kuhudhuria mikutano mikubwa iliyofanywa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikihubiri, anasema habari ya Masihi ajaye ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo huyu Nathanaeli baada ya kukumbuka mahubiri ya Yohana akaamini, lakini anapomuona huyu Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, mchovu tena masikini, lakini kwa sababu ya mahubiri ya Yohana akazidi kuthibitishiwa, akazidi kuamini, hakika ndiye mkombozi wa ulimwengu, yeye ambaye amekaa Nazareti na kulelewa bila kutenda dhambi. Yesu anamwambia Nathanaeli, utaona mambo makubwa kuliko haya. Nahitaji nikwambie, katika maisha yako utaona mambo makubwa kuliko haya. Katika biashara yako utaona mambo makubwa kuliko haya. Katika kazi zako utaona mambo makubwa kuliko haya. Katika imani yako utaona mambo makubwa kuliko haya. Ukimtegemea Bwana inalipa. Ukimtegemea Bwana anafanikisha. Ukimtegemea Bwana anainua. Ukimtegemea Bwana anatenda kwa huruma. Mambo makubwa yatatendeka. Nazareti likatoka jambo lililo jema. Katika wasaa mpendwa, kwa nini sikulete kwa Yesu Kristo? Inawezekana maisha yako umekuta maisha yako yamechanganyikiwa kabisa, maisha yako yamepoteza ladha, maisha yako yamepoteza ladha za Ukristo, lakini unamwambia Yesu ya kwamba katika ibada ya leo, Bwana, nahitaji jambo jema liweze kutendeka. Kama litendeka Nazareti, tenda na kwangu. Haijalishi ya kwamba ni miaka mingapi imepita, haijalishi ya kwamba umekuwa mdhambi kiasi gani, haijalishi ya kwamba watu wamekuonaje, haijalishi ya kwamba umechafuliwa kiasi gani, haijalishi ya kwamba umetengwa kiasi gani, haijalishi ya kwamba wamekunyanyapaa kiasi gani. Mungu ni Mungu wa kutenda jema. Mungu ni Mungu wa kukuinua. Mungu ni Mungu wa kukusamehe. Mungu ni Mungu wa kutenda mambo makubwa. Anakuita katika ibada ya leo, anasema ya kwamba mwanangu, bado haujachelewa. Pamoja na dhambi, pamoja na mabaya, bado ninahitaji nikutakase, bado ninahitaji nikuoshe, nikusafishe na damu yangu ambayo ilimwagika katika msalaba wa Kalvari. Ninahitaji katika siku ya leo jambo jema litokee kwako, jambo jema litokee kwa mke wako, kwa mtoto wako, kwa ndugu yako. Jambo jema litatokea kama lilivyofanyika Nazareti. Njoo ujionee mwenyewe. Ikiwa ni ombi lako, unasikia sauti ya Yesu inanena pamoja nawe. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kujikabidhi kwa Mungu wetu? Bwana atende, Bwana atubadilishe, Bwana atutengeneze katika mapito tulionayo. Haijalishi kwamba ni machungu kiasi gani, haijalishi kwamba ni magumu kiasi gani, haijalishi kwamba yametuchukua kwa muda gani. Mungu ni Mungu wa kutenda, Mungu ni Mungu wa kufanya, Mungu ni Mungu ambaye amekuleta katika mikutano hii ili jambo jema litokee. Amekuleta katika mikutano hii. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee, wewe ambaye Bwana alikuumba, anajua yote, anahitaji akufanyie. Ikiwa unasema ya kwamba ndani ya moyo wangu Bwana gusa dhambi fulani, chemichemi fulani ya dhambi, Bwana ikaushe, yeye anajali namna hiyo kutenda jema litokee. Mungu anahitaji akuokoe anaporudi mara ya pili kuwachukua watakatifu wake katika uzima wa milele. Anahitaji nawe uwe sehemu ya watakaookolewa. Hahitaji upotee. Kama ni kupotea, utapotea kwa kupenda kwako, lakini Bwana anaona uthamani wa maisha yako, anaona ya kwamba lazima nitende jambo jema kwa mtu fulani ambaye anaisikia sauti ya Bwana. Tunapoenda kuomba, nitakupa dakika moja ya kuomba na Mungu wako. Ni jambo gani linalofanya jema lisitokee katika maisha yako? Dhambi gani itakayokuzinga Yesu atakaporudi mara ya pili? Jambo hilo mpatie Yesu ili aweze kuliondoa, ili jambo jema liweze kutokea. Unajua linalokusibu? Mimi sijui. Sijui mahangaiko yako, sijui kiasi gani umepata shida, sijui kiasi gani umehangaika, sijui kiasi gani umetatizwa. Ninalotambua ni jambo moja, jema inawezekana likatokea kama lilivyotokea Nazareti.
Usijinyanyapae, usijione ya kwamba wewe ni ovyo, usijione ya kwamba wewe ni mdhambi, usijione ya kwamba wewe hufai. Wewe una thamani, na ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yangu, ili jema litokee kwa umilele milele zote. Kuokolewa milele inawezekana katika Bwana. Hata kambi la Buswelu inawezekana, wote wakiokolewa wanapomtegemea Bwana. Yeye ni jemadari wa kukomesha dhambi, yeye ni simba wa Yuda, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni shujaa wa msalaba, yeye ni mfalme tangu jana, leo na kesho na hata milele. Yeye ni baba wa mayatima, yeye ni baba wa wagane, yeye ni baba wa wajane, yeye ni baba wa waliofiwa, yeye ni baba wa waliokata tamaa. Anataka atende jambo jema. Dakika moja ya kuomba na Mungu wako. Baba mwema na Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili ya kunena pamoja nasi katika mkutano huu. Asante kwa ajili ya kufunua jambo jema kutokea Nazareti, pamoja na uchafu wote wa Nazareti, pamoja na sifa mbaya. Kumbe iliwezekana kwa mwanao kuishi alivyokutegemea wewe bila kutenda dhambi. Hata kwetu kumbe inawezekana tukiwa na wewe. Baba, kabariki mkutano huu. Baba, katutendee kwa huruma. Kila aliyekuja katika mikutano hii, tenda mambo makubwa kuliko kawaida. Baba, nenda kamuokoe yule kijana, nenda kamuokoe yule mama, nenda kamuokoe yule baba, nenda kamuokoe yule mwanakwaya, nenda kamuokoe yule mchungaji, nenda kamuokoe yule kiongozi. Baba, utakapoonekana mawinguni, hata sikija siku ya leo, lakini neno lako hili likafae tuokolewe. Bwana, tumeona ya kwamba Bwana unawahitaji wa Israeli kweli kweli, na wewe ni jemadari wa kutengeneza wa Israeli kweli kweli. Baba, tunapojipima katika viganja vyako, tumepungua katika mizani ya kuwa wa Israeli kweli kweli, kwa ajili ya matendo yetu, kwa ajili ya tabia zetu. Hata jina lako limetukanwa sababu ya kutokuwa wa Israeli kweli kweli. Baba, pandikiza mbegu ya Uisraeli kweli kweli. Tunatambua ya kwamba utakapokuja kuwachukua watakatifu wako kwenda mbinguni, ni wale waliotembea na ile kweli, kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako linatakasa, neno lako ni mchakato wa kutembea katika ile kweli. Baba, ukatusaidie, asiwepo yote Bwana ambaye atapuuzia, asiwepo yote Bwana ambaye atakaidi neno lako, asiwepo yote Bwana ambaye atalibeza neno lako. Bwana ukatubadilishe, Bwana ukatuamshe, Bwana ukatutengeneze, tukafae kuwa watoto wako, kuwa Waisraeli kweli kweli. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Leo nataka kukusimulia hadithi kuhusu Morning Star Radio. Mwaka 2002 tulianza wote safari ya Morning Star Radio ikisikika Dar es Salaam peke yake, na baadaye ikaongezeka mikoa 9 na kufikia jumla ya mikoa 10. Katika safari ya miaka 20 tumeshuhudia maelfu wakimpokea Kristo na kubarikiwa na sauti ya matumaini. Sauti inazidi kusikika na sasa masafa yameongezeka na kuweza kufikia nchi nzima.
Jambo la furaha zaidi, Morning Star Radio sasa itajulikana kama AWR Tanzania. Miaka 20 ya utume kwa njia ya redio. Sauti ya matumaini. Leo.